Wakati jiji ambapo linazungumzia ishu ya Kajala pamoja na Harmonize, lakini upande wa pili WCB kupitia meneja wa Diamond Salam aliweza kuposti habari anataka kukuwekea leo, ni kwamba kuna show ambazo Diamond ameweza kuzifanya. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, na kukaribisha uweze kusubscribe. Ni kwamba Diamond wakati Harmonize amekuwa akiendeleza drama zake na kiki zake kuhusiana na issue nzima ya yeye kutoka na Kajala na mambo kibao kemkem ambayo imeweza kutokea hivi karibuni, ni kwamba Diamond ameweza kupata shavu kubwa sana. Kwanza ameweza kupata show ambazo ni za kimataifa, na show hizi kama unavyojua kabisa kwamba Diamond anapotoka hapa Tanzania na kuelekea nchi za nje kwenda kufanya show, amekuwa akijaza na pia amekuwa akijizolea umaarufu na mashabiki, ni kutokana na jinsi ambavyo anasapotiwa na mashabiki zake kule, kwa sababu tunaona Diamond muziki wake ni mkubwa sana, na linapokuja swala la show Diamond huwa hana masihara kabisa. Na mtu ambaye anafahamu hilo muulize Davido, ambapo tunajua ile show yake kule South Africa ya My Number One aliweza kumkalisha vibaya sana. Kwa hiyo ndio safari yake ya muziki ilipoanzia pale. Sasa ni kwamba Diamond ameweza kuposti ratiba ya show ambazo amezipata, ambapo itaanzia Machi 6 pale Addis Ababa, Ethiopia, ambapo ni mji mkuu wa Ethiopia, ambapo tarehe 6 tukuwepo pale Addis Ababa, mji mkuu wa Ethiopia, kwa ataenda kudondosha bonge moja la burudani. Ambapo na pia akaendelea na kusema kwamba Aprili 3 mwezi wa 4 atakuwa Ouagadougou, Burkina Faso, au sio? Atakuwa pale katika mji unaitwa Ouagadougou, Burkina Faso. Aprili 4 atakuwa pale Bobo Dioulasso, Burkina Faso. Jamani, majina mengine haya ni ya nchi za wenzetu, kwa hiyo mtanisamehe kidogo, lakini na imani mnaona hapo kwenye screen. Aprili 9 itakuwa ni mwezi wa 4, tarehe 9 atakuwa pale Abidjan, Ivory Coast. Hapa atakuwepo Abidjan, Ivory Coast. Alafu akaandika kwamba tell your friend, mwambie rafiki yako, Diamond Platnumz live, hashtag Simba in Ethiopia, hashtag Simba in Ivory Coast, hashtag Simba in Burkina Faso. Kwa hiyo Diamond ameshaweka hashtag zake hapa. Kwa Simba atakuwa Ethiopia, atakuwa Ivory Coast, atakuwa Burkina Faso. Kwa hizo nchi tatu ndio ataenda kufanya show bab kubwa, na ni mwaka huu 2021, na hii itakuwa ni show ambazo zitakuwa za hadhi ya VIP. Sasa baada ya kuandika hivyo, tunaona comment zimekuwa nyingi sana. Wengi wameweza kufurahia kuona Diamond ameweza kupata show, kwa sababu wakati unaongea drama wenzako wanapiga kazi. Haya, mwingine Juma Lokole akaja kucomment na kusema piga kazi bosi, kuna wasanii hawajawahi kupata show za nje ya nchi toka watoke WCB. Hili dongo kabisa ni kwa Harmonize kwamba tangu atoke WCB hajawahi kupata show za nje. Haya, mwingine akasema this is Simba. Mwingine akasema kumbe unateswa sana na maisha ya Harmonize Konde, yani wewe ukuumizwa kichwa na Konde, pole sana, umepata kiboko yako. Haya, mwingine akasema Simba umetisha sana, okay. Mwingine akapiga makofi. Mwingine akasema kwamba amemnyoshia mikono juu tu Simba, wala hakuwa na maneno mengi zaidi. Kwa naomba niishie hapo. Wewe kama una lingine la kuzungumza, basi hakikisha una drop maoni yako. Je, kweli Diamond anakimbizwa na Harmonize sasa hivi? Je, ni kweli tangu Harmonize atoke katika record label ya WCB aje kupata show za kimataifa kama ilivyo kwa baba yake kimuziki kama anavyomuita Diamond Platnumz? Tukutane katika next update, nisiwe na maneno mengi sana, utapata vionjo hapa hapa, lakini ili uweze kupata vionjo hivyo hakikisha una subscribe, una share, like na ku turn on notification.